Mtume alifiwa na wake zake wengine vipenzi. Mtume alifiwa na watoto wake. Mtume alifiwa na masahaba zake. Tizameni kifo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au jambo la msiba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ilikuwa ni very simple. Mtu akifa watu wanafanya, wanaandaa, wanazika. Mpaka ilitokea alikufa yule mwanamke Sauda, mwanamke ambaye alikuwa anasafisha msikiti. Rasul alayhi salatu wasalam amezoea kumuona sababu alikuwa yuishi msikitini. Kuna wakati Mtume hamuoni, yuko wapi yule? Ambao yule alikufa. Amekufa, alikufa. Mbona hamkunifahamisha? Mmelidogesha jambo lake. Nionyesheni kabri yake. Akaonyesha kabri, akaenda akamswalia. Mafunzo haya wanasema, au riwaya zimekuja, alipokufa ima Mtume alikuwa amelala kailula au ilikuwa ni usiku. Wakaona asimsumbue Rasul alayhi salatu wassalam, kinachohitajika mkuzika tutumzikeni basi, akiamka Rasul tutamwambia. Na wakaghafilika, hakumwambia Rasul. Hebu tizama, aliokuwa afagia msikiti wa Mtume asafisha na kafa, na Rasul sallallahu alayhi wasallam hakufahamishwa, kwa sababu sio kwa sababu waliona kwamba waliona Mtume tutamsumbua kalala. Kumwamsha Mtume ni jambo kubwa alayhi salatu, ndio walivyodhania hivyo masahaba. Walifanya kwa heshima ya Rasul, walikuwa wana Mtume ana haiba katika nyoyo za masahaba. Tukamwamshe Mtume sallallahu alayhi wasallam kapumzika, huyo tumzikeni tu. Leo msiba itakuwa matangazo msikitini, tangazo la kifo fulani bin fulani, matangazo kwenye redio ya tatu. Eza subiri wa mtu atoke Dubai. Asri'u bil janaza. Mtume atufundisha fanyeni haraka. Na maana asri'u kufanya haraka kwenye kumuandaa na kufanya haraka wakati wa kwenda kumzika. Yote yaingia katika maana yake. Mtume akasema kama mwana huyo mnombeba mfanye haraka hata kwenye kumpeleka na zile jeneza zenu. Kama mlichokibeba ni kheri, basi mwamtangulizia kheri yake. Pelekeni katika kheri ya wahi kheri yake. Na kama mlichokibeba kwenye mabega yenu ni shari, mtakiondoa kwa haraka. Ya nini? Maana kuna zile mila, akifa bwana mkubwa watu watapigana magoti, njia itatandikwa na kapeti nyekundu. Hizi sio mila za Kiislamu, sio mila na desturi za Uislamu. Desturi za Uislamu, maiti inapelekwa kwa haraka, yaandaliwa kwa haraka na endazikwa kwa haraka. Sio maiti ya kwa masindano tu yadhalilishwa tunakuja na kulazwa kwenye mabarafu kwa sababu asubiriwa mtoto wake yuko South Africa.